Nyumbani kwa Betina Tito, mchuuzi wa samaki kutoka mkoani Kigoma. Nimefika hapa, lengo ni kutaka kufahamu njia za ukaushaji samaki kabla na baada ya mradi wa Fish for ACP.
Tunapomkunja, tunamkunja, tukimaliza kumkunja, tunachukua miti, tunamweka kwenye mti. Tunahakikisha umeshika kila samaki, umemweka kwenye mti. Ukishaweka kwenye mti, tunampanga kwenye jiko letu ambalo ni la kizamani, la kiasili. Tukishampanga kwenye jiko, tunafunika, tunachukua mabati, tunafunika juu ya samaki wetu. Tunapofunika juu ya samaki wetu, tunachukua kuni, tunaweka chini pale kwenye jiko. Kisha tunachukua moto na majani kidogo. Kama kuna jiko la mkaa umeshawasha, utachukua ule mkaa utaweka pale juu ya kuni. Unasubiri moto unafuka, moshi ukitoka afu unajilipua. Kama hujawasha jiko la mkaa pembeni, unachukua tu kibiriti na majani, unawasha moto, unawaka. Basi tunakaa hapo karibu na samaki wetu, karibu na jiko letu. Kazi tunakaa tunaangalia samaki, moto asifike kwenye samaki wetu. Kwa sababu lengo ni nini? Tunalenga nini? Ukitoka pale karibu na samaki wako, moto unaweza ukafikia samaki wako wakaungua.
Lakini je, ukaushaji huu wa asili una changamoto gani? Betina anarejea.
Yaani tunapokuwa tumeshamweka samaki, tumeweka moto, tunapata ile mionzi ya moto inatupiga kifuani na tunameza moshi mwingi. Yaani tunakuta tunameza moshi mwingi na hatunywi maziwa kwa kweli. Sio kwamba eti tutasema watu tukimaliza kukausha tunakunywa maziwa. Japo wapo, lakini sio wengi, ni wachache mno. Asilimia kubwa sisi tunakausha kiasili, tunaamini asili yetu kwamba ukikausha umekausha. Kwa hiyo ni changamoto pia. Hata miti hii tunakaushia, kuna mara inaungua, kuna mara umetoka unaenda kunywa maji, unaona tu huu moto nikichukua ndani maji nikirudi nitakuta upo hivi hivi. Kitendo cha wewe kutoka kwenda kuchukua maji, ule moto kumbe mafuta ya samaki yadondoka, ukalipuka, samaki wote wanaungua, miti inaungua. Kama umeezeka, kuna wengine unakuta wana bahati unakuta wameezeka na jiko linaungua. Kama ukuezeka, miti yote hii inaungua na samaki wako wanaungua.
Baada ya mradi huu kuanza, ni mafunzo yapi yalielekezwa kutolewa kwa wachuuzi wa samaki? Afisa mradi kutoka FAO Hashim Mumini anafafanua.
Na tunawafundisha wachakataji jinsi gani ya kuanika samaki kwa kutumia mkaa au nishati rahisi kabisa chache, na samaki wale wanakuwa wasafi, wanaepukana na zile chemicals ambazo zinatoka moja kwa moja kwenye kuni.
Awali Betina ametueleza jiko la asili kabla ya mafunzo. Sasa tunafika kwenye jiko la kisasa baada ya mafunzo na hapa anaeleza.
Wametufundisha kitu ambacho ni tofauti na ni kizuri zaidi. Sasa hivi unapopata samaki wako unawaweka kwenye dishi aidha sufuria lako, unawaparua. Ukimaliza kuwaparua, unawaunga chumvi. Ukimaliza kuwaunga chumvi, unawaweka kwenye nyavu. Ukimaliza kuwaweka kwenye nyavu, unaweka jiko la kwanza ili kwamba wapote moshi ambao uliochujwa. Moshi huo tunaupateje? Tunachukua malanda kidogo, tunaweka kwenye pipa. Tukishaweka kwenye pipa fupi, tunawasha yale malanda. Ule moshi wa malanda, kuna sehemu unapita katikati ya lile pipa, unachujwa na kamba ya katani aidha yale madafu ya nazi. Ukishachujwa, samaki wako wanapata moshi mzuri uliochujwa ambao moshi huo hauna madhara yoyote. Kisha samaki wakishapata moshi kidogo, tunawatoa kwenye lile jiko ambalo tulikuwa tumeweka wapate moshi, tunaweka kwenye jiko lingine ambalo ndio la kukaushia. Tukishaweka hapo, tunaweka mkaa wetu kidogo sana. Ule mkaa ukishawaka, tunaugawa mafungo manne kama kadri tulivyopewa mafunzo. Tunaugawa mafungo manne kusudi usambae, usikae sehemu moja. Kisha kuwa umewaka, tumeshaweka mafungo manne, tunarudisha ile tray ambayo ni ya kuwekea ule mkaa ambao wa moto, tunarudisha kwa ndani. Pale kwenye tray kuna bomba ndefu ambalo linaingiza upepo kusapoti ule mkaa uliopo mle ndani usizime. Pia samaki wetu wanapokuwa mle ndani wanachuja yale mafuta na yale maji. Chini kuna bati zito ambalo linapokea yale mafuta na maji. Lile bati Lina vibomba vidogo ambavyo vinasafirisha yale maji kutoa nje. Kwa mkaa wetu pale wa moto hauzimi kwa sababu kuna bati ambalo linajiga yale maji ya samaki na mafuta kutoa nje. Kwa sasa hivi tunakausha samaki wetu kwa mkaa kidogo, malanda kidogo, bila gharama tena, bila kuchoka na bila kuchafuka. Kama kipindi cha nyuma tulikuwa mpaka mtu unalala unakaa kwenye vumbi, lakini sasa hivi tupo vizuri kwa kweli. Tunaishukuru FAO kwa mafunzo waliotupa.